Poa poa.
Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Kuhusu
Mimi nakutafuta wewe masaa yote, mimi hadi ananipigia simu ananiambia hujafika kule.
wapi?
Wewe si nimekupa hela mimi ndugu yangu, mpelekee hali kule sokoni wewe hapa.
Mimi umenipa hela?
Ndugu yangu hebu acha masiala ujue. Mimi nimekupa hela wewe 150,000.
Wewe hujanipa hela bwana mimi. Wewe umenipa hela saa ngapi? Kwa nini wewe unapenda kunisingizia namna hiyo? Hela umenipa saa ngapi mimi?
Ha? Ha? Mimi si nimekupa hela ndugu yangu wewe, kampelekee hali au sio wewe?
Lini na wapi na saa ngapi? Shahidi yako nani?
Bwana ndugu yangu sinzinguo unajua. Mimi nimekupa hela yangu 150,000, nikamwambia ndugu yangu mimi naenda kwenye majukumu mengine au kama vipi nigee hela yangu basi nipeleke mimi mwenyewe.
Wewe mbona unapenda kunisingizia kwenye mambo mazito mazito? Kwa nini unaniingiza katika jinai? Ah, sasa hapo leo kweli ndo nakubali zimu likujualo alikuli likakutafuna. Wewe unasema umenipa mimi hela lini na muda gani? Saa ngapi? Hela ya nini? Nikafanyia nini mimi hela zote?
Wewe nigee hela yangu ujue.
Nini wewe?
Nigee hela yangu.
Umenipa hela mimi wewe?
Nimekupa hela ndio.
Shahidi yako nani?
He.
Nitakushtaki mimi.
Ndugu yangu, hebu naomba tusikilizane kwa umakini kabisa. Unanielewa sijui? Sisi tumekaa kule nyumbani kwenye ngine kabisa, nimekupa hela kabisa na ukabidhi hela hizi hapa. Nimekuwekea kwenye karatasi, nimekufungia hela 150,000 mimi. Naomba hela yangu.
Wewe hebu acha.
150,000 unakataa?
Umesema umenipa bei gani?
150,000. Hebu chekecha ubongo wako kwanza. Chekecha ubongo.
150,000. Hapana, kwani wewe nani?
Du.
Bwana Mwarabu, kwenye simu umenipigia simu, unaongea kwa ukali, unawaka, unafoka, utafikiri kama vile hapa kuna mtu kachinjwa. Kuna tatizo gani ndugu yangu? Kitu gani ndugu yangu kinachofanya wewe upige simu unapiga kelele namna hiyo?
Mimi usimtaki.
Umtaki huyo?
Huyu hapa mimi simtaki huyu.
Kwa sababu gani?
Huyu mimi hawezi kuniletea mambo ya kishenzi shenzi mimi huyu. Huyu mimi akunizalilisha mimi, kunidharau mimi huyu. Huyu kweli kunifanyia visa mimi kila siku huyu mtu mimi ananitia hasara. Kwanza tulisema kabisa jamani, zamzamu kukaa na huyu mgonjwa, zamzamu kukaa na huyu mgonjwa, kila mtu tumepangiana. Cha ajabu mnaniachia mimi naganda naye siku zote kuhusiana na huyu. Mimi leo inaniuma sana. Huyu hawezi kuniletea mimi mambo ya kijingajinga bwana mimi huyu. Kwani antia hasara mimi huyu? Leo mimi bwana Makame, haki ya Mungu na kwa pia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama ningekuwa sijamwazima kisu jirani ungekuta mimi nishamtoboa huyu. Huyu.
Kakutia sala gani ndugu yangu Mwarabu?
Ah. Huyu analeta dharau, asingekuwa analeta dharau mpaka kwenye mambo ya hela. Kwani alete dharau huyu kwenye mambo ya hela mimi?
Mambo ya hela?
Ah. Huyu ana adabu nzuri unadhani huyu?
Kafanyaje ndio?
Huyu nani unamjua huyu? Huyu wali wa gengeni pale sokoni unamjua?
Au si huyu wa sokoni? Namfahamu ndio, namfahamu.
Ehe. Sasa leo mimi nilikuwa na mambo mengi sana ya kufanya, umeelewa? Nikampatia huyu bwana 150,000, nenda kampelekea hali kule. Alichokifanya huyu bwana huyu, tunamtafuta masaa yote aonekane. Nakutana naye njiani ananiambia hela hajui kaeka wapi. Hivi kweli akili au matope hii? Mimi nimemvumilia vitu vingi huyu bwana Makame, usiambiwe. Mimi kuna siku natoka chooni niko tumbwazi, huyu bwana ananiambia wewe mama mjamzito unaenda wapi? Mimi mama mjamzito mimi? Nikavumilia hilo. Jana saa 10 za usiku nimemkuta kaka macho. Saa 10 za usiku unafanya nini? Ananiambia kasahau mpaka kulala. Sasa unamwona yuko sawa huyu? Huyu si taila kasoro udenda huyu. Mimi imeniuma sana mimi.
Sasa bwana Mwarabu, don't panic ndugu yangu.
Ah. I'm don't panic.
Acha kupaniki.
I'm panic.
Huyu ni binadamu. Hata ng'ombe mwenyewe, mbuzi anapoumwa watu wanakaa wanamwangalia, wanamchoma sindano za madawa. Kwa sababu hili nini arejee katika hali yake. Huyu sisi ni ndugu yetu. Tumtupie nani? Waswahili wanasema ugonjwa alioshindwa ndugu jirani hauwezi. Haya matatizo tumpelekee nani? Wa kukabiliana naye matatizo ni sisi ndugu zake. Au sio bwana? Japo tupo wengi, lakini mzigo huu wewe ndo wa kwanza pale kwenye kikao siku ile. Umesema jukumu hili niacheni mimi, nitaanza naye mimi. Unaona? Na ulisema utakaa naye miezi miwili. Hata mwezi mmoja hujaisha, leo unaanza kupiga makelele, unamkataa ndugu yako, huyu damu yako. Nazaliwa mimi, anazaliwa yeye, unazaliwa wewe, anazaliwa White, anazaliwa Bwana Muki. Sisi ni familia moja. Sasa haya matatizo tuyapeleke wapi ndugu yangu? Leo una paniki namna hiyo? Kweli? Kwa ndugu huyo?
Sasa Makame nisikilize kwanza.
Kisa 150,000. 150,000 ni kitu gani mbele ya utu bwana?
Bwana Makame nisikilize kwa makini sana.
Mimi masikio yangu yapo wazi na kusikiliza.
Wewe ukiwa na mke wako mna mtoto ana miaka 4, alafu mtoto akawa anakuogopa baba yake, shtuka baba umeibiwa, mtoto wa nje huyu. Mtoto amuogopi baba yake. Huyu si ndugu yako huyu? Fanya mpango wewe basi ukae naye.
Sio si ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu.
Sitaki.
Kwa hiyo sasa tumpeleke wapi sasa?
Sitaki. Mbinguni.
Samahani jamani ndugu zangu. Samahani kwa kuintafia maneno yenu.
Mimi nimekaa hapa muda mrefu, nimeisikiliza hii kesi muda mrefu. Lakini nikasema mpaka mmenisimamisha hapa ni kwamba kuna kitu mmekiona mimi naweza nikasaidia. Samahani kidogo, naomba niwaulize. Kwani wewe bwana mkeo kamfanya nini mtoto wa huyu? Kwa sababu hivyo vitu vinazungumzika. Maugomvi ya watoto yasababishe nyinyi kama majirani mkagombana. Kaeni muelewane kwamba mtoto kafanya hiki basi ni mambo tu katika ukuaji.
Huyu bwana bado hajapona. Kabisa bwana Mwarabu, huyu bwana bado hajapona.
Hata hivyo vidonge vitakuwa vimekosewa.
Samahani ni jamani. Kwani huyu ni nani?
Wewe huyu mjui wewe? Mwarabu mjui? Mdogo wako.
Mwarabu mimi.
Nazaliwa mimi, unafuata wewe, anafuata huyu. Anafuata bwana Muki. Bwana Matata Cheupe, ndo mdogo wetu wa mwisho. Leo mjui ndugu yako? Bwana hizi network sasa. Sijui ikoje yani mimi nashinda hata kuelewa.
Hii sabufa hii.
Mwarabu. Mwarabu mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu Mwarabu. Sasa huyu bwana nimemkumbuka. Huyu nimemkumbuka kabisa. Na wewe ni nani?
Mimi tena unijui? Mimi unijui kaka yako mimi. Nazaliwa mimi, unafuata wewe. Anafuata bwana Mwarabu. Bwana Muki. Cheupe dawa, Tolu ndo mdogo wetu wa mwisho, familia moja.
I say jamani. Safi.
Hii sabufa.
Kwa utambulisho huo na jinsi ulivyonielewesha, sasa nimekuelewa. Sasa naomba mnisaidie kitu kimoja. Kwani wewe na wewe ni nani?
Makubwa.
Kaka, kwema kabisa.
Hali nzuri.
Naona unafanya fanya usafi kidogo.
Mimi napenda usafi. Ndio maana hata wasafi waga nawapenda. Watu wakishakuwa wawili wanakuwa ni wasafi hao. Kwa hiyo naomba sisi tutaitwa wasafi kwa sababu tutakuwa tuko wawili.
Alafu leo umependeza kweli kweli.
Ni kweli. Naona na shape leo nimeanza kuiona sasa.
Unajua kakangu, mimi nafurahi sana ninapoishi na wewe. Yaani ninajisikia amani sana kwenye moyo wangu. Unajua bwana, ndugu bwana, lazima tuangaliane. Kuna leo na kesho, mimi sipo. Yaani sio jambo la busara watu waanze kusema bwana wale ndugu lakini wanaishi hawapendani. Sasa hivi raha nikikaa na kakaangu naamka na kuona. Kama saizi nilikuwa nimekaa ndani kule, nimesikia joto, nimetoka, nimekuja kakaangu unaendelea na kazi yako hapa. Safi sana. Bwana lazima tulinge bwana wenye kaka. Kuna watu hata hii nafasi wanaililia, wanakosa kuwa na ndugu zao. Sasa sisi tuliobahatika lazima tuwapende kaka zetu. Nimcheki huyu. Halo. Makame. Kwema ndugu yangu, vipi hali? Uko safi? Na nilijua hilo ndo la kwanza kuulizia. Kaka jambo. Mzima. Kaka hana wasiwasi, kaka anafanya kazi. Hapa alikuwa anafuta pikipiki. Ala, anaendesha siku hizi. Anaendesha kabisa. Sasa akae na mimi asijue kuendesha. Nimemfundisha. Hana tatizo kaka, amepona kabisa. Yuko swafi bin swadakta. Amewasha indicator. Kawasha indicator ndio. Kazima. Anajua. Anafuta taa za hizi. Akuja atakuja. Kuja atakuja. Huyu ni ndugu yangu, siwezi kumchoka. Waswahili wanasema kitambi cha mkulima ni kibiongo chake. Ndio huyu mwenzetu, yani sisi ndio furaha yetu. Haijalishi ana changamoto gani, sisi ndio tunavyozibeba. Sawa, hilo halina tatizo. Hakuna shida ndugu yangu. Si kuongea na Mwarabu, wewe utampa salamu zangu. Mimi nitaka nikujulishe tu hivyo, lakini hali yake ondoa wasiwasi kabisa. Kaka jambo, anamalizia kufuta pikipiki hapa.
Haya.